Ambalo lenyewe limeandika siri ya JPM Alhamisi, ambapo Oktoba 29, Alhamisi Oktoba 29 mwaka 1959 alizaliwa Rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli wilayani Chato mkoani Kagera. Lakini Alhamisi ya Novemba 19 mwaka 2015 Rais Magufuli alimteua mbunge Ruangwa Majaliwa Kassim kuwa waziri mkuu. Alhamisi ya Juni mwaka 2015 John Magufuli alichukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini Alhamisi ya Disemba 10 mwaka 2015 Rais Magufuli alitangaza baraza lake la mawaziri. Hapo amejaribu kuchambua siku ya Alhamisi ambayo kumekuwa na matukio yanamhusu zaidi John Pombe Magufuli. Lakini kuna habari hapa inasema Majaliwa mtumbua mhandisi nyumbani kwa Rais Magufuli, Balozi Juma Mwapachu arejea CCM, Warioba mwaga busara mahakama ya mafisadi DC awasuluhisha TAKUKURU na polisi. Ukurasa wa pili 44 mbaroni wakidaiwa kulipua nyumba ya bosi wa polisi. Jeshi la polisi Zanzibar linawashikilia watu 42 wakituhumiwa kuhusika na mlipuko uliotokea juzi usiku katika nyumba ya kamishna wa polisi Hamdan Omar Makame. Jukwaa la Wakristo la fadhaishwa Zanzibar. Balozi Juma Mwapachu arejea CCM baada ya kuikacha CCM takriban miezi mitano iliyopita kwa madai ya kupoteza mwelekeo. Mwanadiplomasia mkongwe nchini Balozi Juma Mwapachu amerejea tena kwenye chama hicho akielezea kuwa yaliyopita si ndwele tu gange yajayo. Balozi Mwapachu mwenye umri wa miaka 73 alirejea jana jioni na kukabidhiwa kadi zake alizokuwa amezirejesha awali kwenye ofisi za kata za CCM Mikocheni jijini Dar es Salaam. Warioba mwaga busara mahakama ya mafisadi. Jaji Warioba amesema uamuzi wa serikali kuanzisha mahakama ambayo itakayoshughulikia ufisadi, rushwa na uhujumu uchumi umekuja wakati mwafaka, lakini pekee haiwezi kushughulikia swala hilo bila kushirikiana na polisi na taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa TAKUKURU. Majaliwa amtumbua mhandisi kwa JPM. Kabla ya kuchukua uamuzi huo, Majaliwa alimwita jukwani na kumtaka ajibu madai ya wananchi kukosa maji muda mrefu. Mheshimiwa nanukuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mashine mbili na hili swala lipo kwa mamlaka ya maji Bukoba, lakini zile pampu mbili zipo, alijibu Ngoreme huku akitetemeka na wananchi akimzomea. Hatua hiyo ilisababisha Majaliwa kusema huwezi kumdanganya waziri mkuu anayetegemewa na wananchi wengi. Nimepita pale, wananchi wana mabango wanadai mashine zilizong'olewa na kupelekwa Morogoro, alafu wewe unaniambia zipo. Nafikiri ni moja ya nukuu hizo zilizosababisha Majaliwa amtumbue mhandisi kwa John Pombe Magufuli. Siri ya JPM na Alhamisi tushaangalia habari hiyo, lakini Rais Magufuli aitaja IPTL. Rais Magufuli jana alitaja kampuni ya kuzalisha umeme IPTL wakati akizungumzia matatizo yanayosababishwa na kununua umeme unaozalishwa na mitambo ya kukodi na kupiga marufuku mikataba hiyo. Rais pia amepuuzia shutuma zinazorushwa dhidi ya Profesa Muhongo ambaye amejiuzulu wadhifa wa waziri wa nishati na madini kutokana na sakata la IPTL, akisema wakati mwingine vitu vizuri hupigwa vita, na hivyo amemrejesha mbunge huyo wa Musoma vijijini kwenye wizara hiyo kwa sababu ya uchapakazi na si siasa. Habari Leo lenyewe limeandika Magufuli apiga stop mitambo ya kukodi, ni kauli yake kwa TANESCO huko Kinyerezi. Awafagilia Profesa Muhongo na Makonda, asema hachagui wanasiasa bali wachapakazi. 1200 wataka SFO ichunguze upya benki ya Standard. Meneja atuhumiwa kuongwa milioni 14.4. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefuta miliki ya mashamba makubwa 11 wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Balozi Juma Mwapachu amerejea CCM alikojitoa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2015. Habari hii inapatikana katika kurasa wa 5. Ukurasa wa pili, Magufuli apiga stop mitambo. Rais Magufuli ametaka shirika la umeme la TANESCO kuachana na miradi ya mitambo ya kukodi na kutosikia kuna mapendekezo kutaka kuongeza mkataba. Amewataka watendaji wa shirika hilo kuondokana moja kwa moja na wazo la kufa kwa kuwasisitiza kwamba life mawazoni mwao, huku akimhadharisha waziri mwenye dhamana kwamba mtendaji atakayeshauri juu ya hilo hafai, ikiwezekana muondoe wizarani.
Meneja Misenyi atuhumiwa kuongwa milioni 14. Meneja ya ranchi ya mifugo ya Misenyi mkoa wa Kagera anatuhumiwa kuongwa shilingi milioni 14.4 na mdogo wa kiongozi wa juu serikalini nchini Uganda kuingiza mifugo yake katika ranchi hiyo ambayo ni mali ya serikali. Dedi wa zamani Ngara hatumbuliwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kusimamishwa kazi na kurejeshwa wilayani Ngara aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Colonel Ngudungi ili kujibu tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Mashamba makubwa 11 yafutiwa hati. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefuta miliki ya mashamba makubwa 11 yenye ukubwa wa hekari 7,000 katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera kwa sababu ya kutoendelezwa. Samia asema vifo vya uzazi havivumiliki. Makamu wa Rais Samia Hassan Suluhu amesema vifo vitokanavyo na uzazi havivumiliki, hivyo serikali sanjari na wadau mbalimbali wanawajibika kuvikomesha. Alisema hayo jana kwenye maadhimisho ya siku ya utepe mweupe yaliyofanyika kitaifa jijini Dar es Salaam. Iliongozwa na kauli mbiu vifo vitokanavyo na uzazi havivumiliki, wajibika. Ukurasa wa 4, mamalishe walalamika kuvunjiwa vibanda Tanga. Baadhi ya wafanyabiashara ndogo wakiwemo baba na mamalishe waliopo katika stendi kuu ya mabasi ya Kange wameiomba serikali kuwasaidia kupata haki yao, hasa baada ya vibanda vyao zaidi ya 20 kuvunjwa na watu wasiojulikana. Wahimizwa kuunga mkono uondoaji simu feki nchini. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa huu, ukurasa wa 4. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka Watanzania na kuunga mkono juhudi za serikali za kuondoa simu za viganjani, kumradhi, simu za viganjani feki ili kujenga taifa lenye kuthamini ubora wa bidhaa zinazotumika. Wabunge washauriwa kuajiri wanasheria. Wabunge wametakiwa kuwa makini kusoma miswada inayowasilishwa na serikali bungeni. Kama wanashindwa kuisoma ni vyema wakaajiri watu wa maalum katika ofisi zao kuwachambulia miswada hiyo ili waweze kuchambua na kuishauri serikali vyema zaidi. Ushauri huo ulitolewa na mhadhiri wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe wakati akiwasilisha mada mbalimbali kwenye semina ya kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati ya kudumu ya katiba na sheria pamoja na wajumbe wa kamati ndogo ya sheria. Makonda wabana wakuu wa idara. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda amewaagiza wakuu wa idara wa mkoa hadi kufikia leo wahakikishe wanampatia ripoti ya kila idara zilizopo katika maeneo yao zenye kuelezea changamoto mbalimbali na jitihada gani watafanya ili kukabiliana nazo. Makonda alitoa agizo hilo wakati akizungumza na wakuu hao wa idara na vitengo katika hafla fupi ya kukaribishwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mbali ya wakuu hao wa idara na vitengo pia ilihudhuriwa na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na makatibu utawala wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Watupwa jela miaka 3 kwa wizi. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Washtakiwa watatu wamehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela katika mahakama ya wilaya ya Ilala baada ya kupatikana na hatia ya kula njama, kuvunja na kuiba. Washtakiwa hao ni William Joseph, mlinzi na mkazi wa Hananasifu, Omar Selemani mwenye umri wa miaka 25, mfanya usafi chuo cha usimamizi wa fedha IFM, na Hadija John, mfanyakazi wa ndani na mkazi wa mtaa Undale eneo la Upanga Dar es Salaam. Pia walitakiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 10 kwa mlalamikaji. Washtakiwa 17 Bunju waachiwa huru. Habari hii inapatikana ukurasa huu wa 5. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaachia huru washtakiwa 17 kati ya 35 ambao wanakabiliwa na kesi ya kuchoma moto kituo cha polisi Bunju A baada ya kuona hawana kesi ya kujibu. Tanzania Daima lenyewe limeandika kashfa nzito, waziri mbunge wadaiwa kulipwa mishahara hewa kwa miaka 6 BOT. Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga na mbunge wa viti maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM Vicky Kamata wanatajwa kuwamo kwenye orodha ya malipo ya kila mwezi payroll ya Benki Kuu ya Tanzania BOT licha ya kuacha kazi kwa muda usiopungua miaka 5 iliyopita. Habari inayopatikana ukurasa wa 4. 42 watiwa mbaroni Zanzibar, mnyonga mpenziwe na kumzika chumbani. Dr. Magufuli atetea uteuzi wa Muhongo na Makonda. Habari inayopatikana ukurasa wa 3. 42 watiwa mbaroni Zanzibar siku tatu kabla ya kufanyika uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar. Jeshi la polisi limewakamata na kuwashikilia watu 42 akiwamo kaimu mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano na umma wa chama cha wananchi CUF Hamad Masudi Hamadi kwa tuhuma za matukio ya uhalifu ikiwamo ulipuaji wa bomu nyumba ya kamishna wa polisi Zanzibar. Lakini wakati huo chama cha CUF kimelaani, ambapo naibu mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria PAV Juma Abdalla amesema kitendo cha kukamatwa viongozi wa chama hicho kina lengo la kuwatisha viongozi wengine wasifanye shughuli zao za kisiasa. Abdalla amesema kwa kweli hatua hiyo inasikitisha, inatishia amani ya shughuli za watu kisiasa, kwani kila uchao viongozi wanakamatwa na hawajui sababu. Daraja la Kigamboni kuzinduliwa Aprili 2016. Maharasi wafundwa. Magufuli atetea uteuzi wa Muhongo na Makonda. Rais Magufuli ametoboa siri ya kumteua Profesa Muhongo kuwa waziri wa nishati na madini na kumpandisha cheo Paulo Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza jana wakati wa uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kufua umeme wa awamu ya pili huko Kinyerezi wa megawati 240 utakaogharimu dola 344 milioni. Rais Magufuli alisema hachagui mwanasiasa bali anachagua kiongozi mchapakazi. Muhongo amekuwa akipigwa vita, lakini nimeamua kumrudisha tena serikalini kwa sababu najua anachokifanya. Mimi sichagui mwanasiasa, nachagua mchapakazi, na ameonyesha kwamba ni mchapakazi. Ukurasa wa 4 inadaiwa kuwa ni habari ambayo inasema kashifa nzito, ambayo inadaiwa kuwa wawili hao ni miongoni ambayo kati ya Kitwanga na Vicky Kamata ni miongoni mwa wafanyakazi wachache walioonekana katika orodha ya malipo siku chache zilizopita Rais Magufuli alipofanya ziara ya kushtukiza BOT. Kuonekana kwa majina yao wanasiasa hao kwenye orodha hiyo kumehusishwa na mambo mawili. Mosi ni kutumika kupitisha mishahara yao au wahusika kunufaika na mishahara hiyo pasipo kufanya kazi. Balozi Mwapachu wala matapishi yake amnyonga mpenziwe. Mkurugenzi Rubada apandishwa kizimbani, CDA itambuliwe. Gazeti la Uhuru limeandika mkurugenzi Rubada kortini kwa wizi, habari inayopatikana ukurasa wa 3. Magufuli moto aonya atakayeikwamisha serikali yake, TANESCO yatahadharishwa. Zanzibar ni shwari, yasema serikali. Serikali imesema hali ya Zanzibar ni shwari na imewataka wananchi wake kujitokeza kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika Jumapili wiki hii mjini hapa. Akizungumza mjini hapo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga alisema serikali imeimarisha ulinzi katika maeneo yote na wananchi watakuwa salama katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi. Majaliwa acharuka, afuta umiliki wa mashamba 11 yamo ya vigogo, ofisa ardhi Kikangoni. Makonda aanza kazi kwa kishindo. Mkurugenzi Rubada kortini kwa wizi, Makonda aanza kazi kwa kishindo. Wizara ya Afya kuajiri watumishi 10,000. Halmashauri kuwa na vivutio vya afya vya dharura. Magufuli moto, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Majaliwa acharuka, Zanzibar ni shwari, yasema serikali. Wabunge waishauri serikali kuhusu Zanzibar. Upelelezi kesi ya kumjeruhi Mbando bado. Majaliwa amsimamisha kazi mkurugenzi Ngala. Hamadi Rashidi adai ataibuka mshindi. Zanzibar itazamwe kwa karibu zaidi. Wananchi kuweni makini na matapeli wanaotumia simu, ni habari inayopatikana ukurasa wa 6. Lakini kuna habari nyingine hapa ya kimataifa inasema wahamiaji kaa la moto Ulaya yafunga mipaka yake kudhibiti wahamiaji. Mabomu 22 yaua 22, mabomu yaua 22 msikitini huko Nigeria. Kenya kuongeza nguvu mapambano dhidi ya ukimwi. Clinton Trump watimua vumbi Florida, North Carolina. Gazeti la Jambo Leo, serikali yatakiwa kutaja orodha ya wauza unga. Waziri mkuu aagiza umiliki mashamba 11 ufutwe. Balozi Mwapachu arejea tena CCM, ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Lakini kuna habari nyingine hapa inayosema maaskofu sasa watoa tamko uchaguzi wa Zanzibar. Hamad Rashid asema akikosa urais ataukwao makamu. Wafungwa wa kunyongwa wagoma kula. Serikali yatakiwa kutoa orodha ya wauza unga. Wakuu wapya wa mikoa wapigwa msasa. Wafungwa wa kunyongwa wagoma kula. Tuangalie kwa ufupi habari hii. Wafungwa wapatao 16 kutoka gereza la Isanga mkoani Dodoma walihukumiwa kunyongwa wamegoma kula. Wafungwa hao wamechukua hatua hiyo ikiwa ni mkakati wa kudai haki yao kusikilizwa kwa rufaa zao ambazo zimekuwa hazisikilizwi kwa muda mrefu.
Maaskofu sasa watoa tamko uchaguzi mkuu Zanzibar. Maaskofu wametoa tamko kuhusu hali ya kisiasa Zanzibar na kubainisha kuwa machafuko yanayoripotiwa kila kukicha yanachangiwa na ukimya wa serikali. Waziri mkuu aagiza umiliki wa mashamba 11 ufutwe. Kingwangala apewa siku 7 ajieleze. Kamati ya kudumu ya Bunge maendeleo ya jamii imetoa siku 5 kwa naibu waziri wa afya, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Hamisi Kigwangalla kutoa maelezo kuhusu hatua iliyochukuliwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza dhidi ya mtumishi wa kituo cha afya cha Butimba iliyopo Nyamagana mkoani Mwanza. Magufuli awapa maagizo TANESCO watakiwa kupinga unyanyasaji kwa walemavu. Mwanafunzi akatwa na wembe afariki. SIDO Arusha watoa elimu ya ujasiriamali. Machibya hawaaga waandishi. Gazeti la Majira lenyewe limeandika serikali inasema hakuna mkimbizi kutoka Pemba. Rais mikataba ya kuuziwa umeme TANESCO, rais acharuka asema tumechoshwa na biashara za ajabu ajabu na kulipa makapasite chaji, hatuachane na umeme wa kukodisha, tunataka kuwa na umeme wetu wenyewe ambao pia tutauza nje. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Waziri atafuna fedha za kampeni CCM. 40 mbaroni yumo mkurugenzi wa kafu. Majaliwa aagiza kufuta umiliki wa mashamba. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Ngereja asema wabunge hawatoi fedha mifukoni kusaidia maendeleo. Simba Chawene wakalia kooni wakuu wa mikoa. Serikali asema hakuna mkimbizi kutoka Pemba. Daraja ya Kigamboni kufunguliwa Aprili 16. Waziri atafuna fedha za kampeni CCM. Wasanii wanaokidai Chama cha Mapinduzi mabilioni ya fedha katika kampeni za uchaguzi kupitia chama hicho wamemtaja waziri anadaiwa kutafuna fedha zao, Majira limebaini. Baada ya fedha za wasanii, waziri huyo ambaye siku za hivi karibuni ameguswa na kashfa mbalimbali anadaiwa pia kufisadi fedha za wazabuni walioingiza vifaa vya kampeni kama kanga, fulana, bendera na vingine, pamoja na matangazo kwenye baadhi ya vituo vya television, radio blogs na mabango yaliyotumika kukinaji chama hicho pamoja na mgombea wake Rais Magufuli. Biashara zisizo na ubora za shika kasi. Naibu waziri atoa agizo kuinusuru shule. Na sasa tuangalie gazeti la burudani ambalo linafungua katika kuangalia kurasa za michezo. Lenye burudani limeandika nipeni miezi 6 tu. Kamusoko asema wembe ule ule kwa APR. Mayanja itangazia kifo Coastal Union, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Isiaka bado majanga Simba. Haruna Niyonzima aula. Kapombe aitungua Stand United. Simba yakimbilia serikalini. Mayanja itangazia kifo Coastal Union. Awadhi Juma alonga wachezaji someni sheria, ni maneno yake Bitebo ambaye ni mchezaji wa zamani wa Pamba ya Mwanza. Ligi vipande vipande asema Julio. Mbeya City kupangwa upya, ligi ya muibua Cannavaro. Viongozi wachezaji walipuliwa, sita bora kutimka mwezi huu Unguja. Kozi ya makocha ni Machi 29. Vyeo vya wapandisha mzuka wachezaji KVZ. Yanga Azam malizieni mkia. Kocha APR apasuka kichwa. Niyonzima naye anasema aula huko Rwanda. Mbeya Frame kazi tu. Prison ya enzi zangu inarudi, ndoto yake kuongeza kozi za ukocha. Katika gazeti la burudani kwa upande wa habari za kimataifa, nipeni miezi 6 tu, ni maneno ya Enrique ambaye ni kocha wa Barcelona, ni Luis Enrique. Usingizi wa Ponza Bendtner. Mshambuliaji wa timu ya Wolfsburg Nicolas Bendtner amepigwa faini baada ya kulala na kushindwa kusikia kengele ya kuita wachezaji timu hiyo kufika uwanjani kuanza mazoezi. Lulu asema filamu bora zinataka mkwanja. Ben Pol apika ngoma mpya ya kimataifa. Vanessa Mdee alakiapo kwa Jux. Sha kucheza movie. D'Banj alikoroga. Mwanamuziki D'Banj amekumbwa na presha baada ya kutosa na mtayarishaji wa kazi zake DV. Akizungumza mtayarishaji huyo wa DB Records alisema ameamua kuacha kufanya kazi na mwanamuziki huyo kutokana na kutofautiana kwenye baadhi ya mambo ambayo hata hivyo ameshindwa kuyataja. Na nani huyu Baba Wande kuongeza majiko mawili, mwigizaji mkongwe kutoka huko Nigeria. Yanga fanyeni kweli, wakati ndio huu.